Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba kuna asilimia 90 kumkosa mchezaji wao nyota kwenye dabi ya Kariakoo, na huyu sio mwingine Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber wakati wapo mazoezini alipata injury ambayo itafanya akae nje kwa siku kadhaa. Tukumbuke kwenye Simba Day hakucheza kwa sababu alikuwa hajapona vizuri, na hata kwenye dabi ya Kariakoo kuna asilimia hizo zote za kutocheza. Kwa maana hiyo naamini wapinzani wake Yanga watakuwa na furaha kubwa kuona mchezaji kama Mohamed Bajaber anakosekana. Hakuna asiyejua sifa za Mohamed Bajaber, sifa zake ni kubwa, sifa zake ni nzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Anakosekana kwenye dabi ya Kariakoo, anakosekana Mohamed Bajaber anakosekana. Pigo zito sana, pigo zito sana kumkosa Mohamed Bajaber kwa sababu uwezo wake nadhani tunaujua. Kwa wale ambao hawamjui kweli wanaweza wakachukulia nomo, lakini sisi tunaomjua ana talented kubwa sana ambayo kiukweli kumkosa kwenye timu inakuwa ni pigo. Yaani kumkosa kwenye timu inakuwa ni pigo zito. Mohamed Bajaber anakosekana. Wana Yanga sasa ni muda wa kufly. Wana Yanga sasa ni muda wa kuenjoy. Mohamed Bajaber kakosekana. Kwa sababu mchezaji, unajua usajili wa Mohamed Bajaber umekuwa hauna kelele na watu wameuchukulia kama usajili wa kawaida, kwa sababu wengi hawafuatilii ligi ya Kenya. Wengi wanaamini Kenya hawatoki wachezaji wazuri, wanaamini Kenya wanatoka wachezaji wa kawaida. Lakini waambie mpaka sasa hivi tunavyoongea, Kenya ishatoa wachezaji kama wanne msimu huu ulioisha, washatoa wachezaji kama wanne na wameenda Ulaya. Wachezaji wanne akina Ogam na wengine wameenda Ulaya. Kwa maana hiyo watu wanafikiria kwamba Mohamed Bajaber katoka Kenya huko polisi, hakuna kitu. Uongo. Mohamed Bajaber ana uwezo mkubwa. Na ndio usajili ambao utashangaza. Kwa sababu usiomwamini ndio anakuja kufanya mambo makubwa. Wengi wao hawaamini kwenye uwezo wa Mohamed Bajaber. Wanaamini Mohamed Bajaber ni mchezaji wa kawaida. Lakini waambie, trust me, Mohamed Bajaber ana uwezo wa hali ya juu. Kama kocha Fadlu Davids atakubali kumpa nafasi. Unajua sometime hao wanakwama kutokana na chance inakuwa ndogo sana. Chance ya kuonesha nini anacho inakuwa hafifu sana. Sasa hii inapelekea concentration kupungua, confidence kupungua, kwa sababu hawapati room kubwa ya kushow up nini talented ambayo anayo. Sasa kutokana na scenario kama hii inaweza kapelekea Mohamed Bajaber ukamwona mchezaji wa kawaida. Kwa sababu gani? Hapati nafasi. Lakini ukweli nataka niwaambie, Mohamed Bajaber ni moja ya mchezaji ambaye ana talented kubwa, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye kafanya makubwa sana kwenye ligi ya Kenya. Japo kama ninavyosema kwamba watu hawafuatilii ligi ya Kenya, lakini kama ungekuwa unafuatilia hiki ninachokisema ungekiamini asilimia 100. Kenya walikuwa na muimba huko Mohamed Bajaber, na wengine wakaenda mbali wakasema Mohamed Bajaber anastahili kwenda kucheza Ulaya. Asa mtu utamuimba tunakusema huyu anastahili kwenda kuchezea Ulaya. No, kuna impact ambayo anayo, watu wanaamini yes, ana deserve kwenda mbali. Sio? Yaani kuna impact anayoonyesha, watu wenyewe wanasema yes, this man anastahili kwenda mbali zaidi. Na ndio maana ukitizama hata kocha wa Kenya Benni McCarthy alichukizwa sana na Mohamed Bajaber kwenda kwenye klabu ya Simba. Aliamini Mohamed Bajaber anastahili kwenda mbele. Kwa sababu nini? Uwezo wake mkubwa. Sasa naamini Simba watamtumia vizuri, naamini Simba watanufaika naye Mohamed Bajaber kama kocha Fadlu Davids ataonesha nia ya kweli au ya dhati kutaka kumsaidia huyu bwana mdogo kabisa kabisa. Nitashangazwa na Fadlu Davids akiwa anaonesha uwezo kwa sababu nikwambie kitu, kuna wachezaji msimu uliopita wa Simba wameondoka Wamekula hela za bure, nafasi za kucheza hawajacheza, na hata talented yao ni kubwa, lakini tu kocha mipango yake. Ukimtizama kama Okejepha kaondoka pale Simba, chance kubwa ya kucheza kupata akina Mavambo. Kwa maana anatakiwa kocha Fadlu Davids hiki abadilike, watu wawape chance ya kucheza, waoneshe nini wanacho. Naamini wataonesha uwezo, naamini hiyo wataonesha uwezo. Mohamed Bajaber, nawaambia ukweli, ni mzuri. Ligi ya Kenya mimi nimeifuatilia kwa ukaribu, naijua vizuri, hakuna kitu ambacho sikijui kuhusu ligi ya Kenya, naelewa ushindani. Hawa wote hawa akina Austin Odhiambo, nyinyi mnaona sasa hivi, mimi hao nimewafuatilia muda.